Haya haya, moto umewaka tena. Ni kongamano kubwa la Pasaka litakalofanyika kuanzia tarehe 17 mwezi wa 4 siku ya Alhamisi hadi tarehe 20 ya mwezi wa 4 siku ya Jumapili. Kongamano hili litafanyika kwenye kanisa la Kituo cha Uponyaji Kalvari lililopo Makanya Kitongoji A mkabala na mnara wa Haloteli. Kongamano hili limebeba kichwa kinachosema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Njoo tuteke vilivyo vyetu. Kongamano hili litahudumiwa na watumishi mbalimbali wakiongozwa na Bishop Kamanda Stefano. Wataachilia upako, watu kufunguliwa kwenye vifungo vya nguvu za giza, magonjwa na mateso katika ndoa na katika uchumi. Karibu sana. Kongamano letu hili litaanza kila siku kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 12 jioni. Njoo tuteke vilivyo vyetu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0620 42 30 39, 0620 42 30 39 na 0710 47 2255. Njoo, Yesu ni fidia ya wengi.
Nitarudi kule nilikotoka, niko na wewe, wangu ni mwamba, ulikonivusha mimi najua. Wembe ni ule ule, chini ni ile ile, wembe ni ule ule, hatunyamazi ule ule, tutapiga ule ule, wembe ni ule ule, nguvu ni.
Nguvu ya kuteka kilicho chako. Na neno letu kuu katika kongamano hili ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10, ndiyo aya ambayo tunaisimamia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jana tukaangalia maana halisi ya kuteka, tukajua ni kuchukua, kumiliki mali au nyara baada ya kushinda vita. Tukaona kwamba hakuna uwezekano wa kuteka kabla ya kushinda vita. Tukaona kwamba mwenye kuteka ni yule mwenye nguvu, ndiye ana uwezo wa kuteka. Haleluya. Tukaangalia kitabu kile cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 16. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 30 mstari wa 16 hadi wa 17. Tukaona maandiko yaliyosema kwamba basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Mstari wa 17 unasema maana, hebu sema maana, nitarudisha afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Anasema nani? Bwana. Nami nitakuponya jeraha zako. Amina. Anasema wamekuita mwenye kutupwa. Hebu sema wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu aukae.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami anasema nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Kitu kinachotupwa ni kitu ambacho hakina kazi. Kwa hiyo ukiona viatu vimechakaa, jua havina kazi. Ukiona nguo imetupwa imechakaa, jua haina kazi. Lakini kuna vitu ambavyo vimetupwa vina kazi, lakini vimetupwa tu kwa sababu ya hila za wanadamu. Biblia inasema nitakuponya jeraha zako. Majeraha yanayozungumziwa hapa, unaweza ukaona mtu ameumia kwa nje, lakini hana maumivu. Lakini ukaona mtu ambaye hana maumivu, lakini ana maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana? Yaani mtu anatembea anacheka, lakini ndani yake ana nini? Ana maumivu. Mnacheka naye, mnafurahi, mna nani, lakini ndani ya moyo wake kuna nini? Maumivu. Maumivu ya nje ni madogo kuliko maumivu ya ndani. Haleluya. Narudia tena. Maumivu ya nje ni madogo kuliko maumivu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya kazi Yesu alizozifanya ni kutuponya maumivu ya ndani. Wakristo tunaelewana? Ni kutuponya maumivu ya ndani. Sasa maandiko yanasema hivi, atakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema Sayuni ambayo hapana mtu autakaye. Maana ni kwamba hapana mtu anayekubaliana naye kwa kila kitu anachokifanya. Mungu asifiwe. Kuna watu ambao wanajitahidi kufanya mazuri lakini hayaonekani. Yaani watu wanaangalia mabaya. Unakuta mtu anajiuliza kwamba kosa langu liko wapi? Mbona sioni kosa? Na anajaribu kujitetea kwa hali na mali, lakini kwa sababu imeandikwa hapana mtu autakaye, hawezi kupata kibali. Moja ya kazi ya Yesu aliyoifanya pale Kalvari ni kukurudishia kibali chako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Kukurejeshea kibali chako. Maana ameahidi atakurudishia afya na atakuponya jeraha zako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee. Turudi kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 8.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Kabla Yesu hajapaa, ilibidi ashuke chini mpaka pande za chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu hajapaa, ilibidi afe. Kabla Yesu hajapata heshima, ilibidi adharauliwe. Kabla Yesu hajatukuzwa, hajakirimiwa jina linalopita majina yote, ilibidi ashuke mpaka chini kabisa. Kihistoria leo, mwamba aliwekwa msalabani, wakampeleka mahali ambapo panaitwa Goligota, maana yake ni fuvu la kichwa, kwenye mlima mmoja ambao unaitwa Kalvari. Wakamsulubisha pale akiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, mmoja akiwa yuko mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia. Wakamweka katikati yao. Huyo aliyekuwa upande wa kushoto akamwambia, Bwana, tumesikia habari zako kwamba wewe unatenda miujiza. Sasa nachokuomba utuokoe hapa msalabani. Jamaa akamwangalia, kabla hajamjibu huyu mwingine akamwambia, wewe acha kuongea maneno ya kijinga. Huyu bwana hajafanya kosa lolote, ila sisi tunastahili hukumu kwa sababu ya uuaji wetu na unyang'anyi wetu. Yule bwana wa kulia akamwambia, lakini Yesu, mimi nakuomba unikumbuke siku ya ufalme wako. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Zamani kabla sijaokoka, tukiwa wadogo wadogo kama miaka 14, 15, 16 hivi, kipindi hicho ni sinema ndio zinaonyeshwa, hakuna umeme. Kwa hiyo tukisikia kuna sinema Makanya, tunaenda kuangalia sinema. Na moja ya filamu zilizokuwa zinawekwa ni filamu ya Yesu Kristo. Sasa mimi wakati naangalia ile filamu, kipengele ambacho kilinitesa ni saa ya yupo katikati ya wanyang'anyi wawili. Mmoja anamwambia jiokoe na utuokoe na sisi. Mmoja anamwambia wewe hujui unachokifanya, huyu hakutenda dhambi. Yesu, naomba unikumbuke siku ya ufalme wako. Wakati huo kile kipengele kikawa kinanitesa kutokana na mfumo wa maisha. Miaka hiyo ya nina miaka 19, 20, nikakuta kwenye biashara zangu sasa, kwenye notebook nikawa nimeandika sikumwandika Yesu, nilimwandika Isa bin Maryam, unikumbuke siku ya ufalme wako. Kama unaweza mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, maana Biblia inasema tangu tumboni mwa mama yako Nikakuita ili uwe nabii wa mataifa. Haujaokoka kwa bahati mbaya, umeokoka kwa sababu Mungu alikujua tangu enzi na enzi. Yaani hata ile kipindi unakunywa pombe, unaenda namna hii, Yesu anasema wewe ni mtumishi wangu, kuna siku utaokoka, utakuja kuhubiri Injili. Haleluya! Maana kuna watu wanaweza wakasema wakuokoka ni wewe mlevi, wakuokoka ni wewe kahaba. Yesu hakuja kwa ajili ya watu wenye haki. Yesu amekuja kwa ajili ya watu wabaya ili wawe watu wazuri. Yesu amekuja kwa ajili ya kile ambacho kimepotea. Yesu amekuja kwa ajili ya mtenda dhambi ili aitwe mwenye haki. Yesu hakuja kwa ajili ya watu wa dini fulani. Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo. Kama Yesu angekuja kwa ajili ya Wakristo, Waislamu tusingeokoka, lakini Yesu amekuja kwa wote. Haleluya! Biblia inasema, unapenda niseme? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anayetakiwa na Yesu ni yule anayemwamini. Anayetakiwa na Yesu ni yule anayeamini kwamba alikufa na akafufuka. Hayupo kaburini kama wengine. Haleluya! Haleluya! Sasa jamaa, Yesu akamjibu akamwambia, leo hii nitakuwa na wewe paradiso. Chapie Bwana Yesu makofi. Haikuchukua muda akafa. Alipokufa, historia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza likawa limetanda duniani. Manake historia ni kwamba baada ya kifo cha Yesu, Mungu aliipa dunia mgongo, ikaingia giza. Lilipoingia lile giza, maandiko yanasema pazia la hekalu likachanika vipande vipande. Biblia inasema wafu waliokuwa makaburini wakaamka. Watu wanashangaa kuona watu waliokufa wanaamka, makaburi yanafufuka, watu wanaamka, maskeletoni yanatoka yanatembea. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wanaweza kuulizana, huyu si tulimzika, mbona leo yu hai? Maana makaburi, Biblia inasema makaburi yalifunga, yaani mwamba anakata roho, makaburi yanafunguka. Kifo cha Yesu msalabani ni ili yale yaliyokufa kwako yaweze kuamka tena. Nataka kuona watu ambao leo wanakwenda kufufuliwa huduma zao, wanakwenda kufufuliwa biashara zao, wanakwenda kufufuliwa uchumi wao katika jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Jamaa akafa. Sasa unataka nikuambie alienda wapi? Ngoja nikuambie, maana nilikuwepo, nilimuona alipoenda, nilikuwepo. Haleluya! Jamaa akafa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18 pale, tuangalie Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, tuangalie jamaa alienda wapi alipokufa, alienda wapi?
Nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya! Ninazo funguo za mauti na kuzimu. Sasa ngoja nikuambie, kwa sababu hukuwepo na na ushahidi kwamba haukuwepo, lakini leo mimi nataka nikuambie nilikuwepo. Nilimuona akienda. Jamaa alipokata roho pale Kalvari, watu wakakimbia. Askari mmoja akashangaa, akasema, bila shaka huyo ni mwana wa Mungu. Mtu wa kwanza kuokoka ni yule askari. Katika injili za Yesu zote, maana wokovu ni lazima uamini kwamba alikufa. Sasa yule askari alipoona lile tukio akatubu. Ndiye mwanafunzi, ndiye Mkristo wa kwanza kupokea wokovu, wala sio Petro na Yohana na nani, ni yule askari, ili ujue kwamba nilikuwepo. Bado wakamwona amekufa. Wengine wakati yake alipokuwa anasema Eloi Eloi, wakasema anamuita Elia mwokoe. Lakini jamaa alipokufa, giza lilipoingia, hakuna mtu aliyesimama. Yaani mfano hapa giza liingie, kuna watakao kimbilia madhabahuni, kuna watakao kimbilia dirishani, hawatajali kwamba kuna nondo, watataka kutoka. Wakiulizwa mnaenda wapi, hawajui, maana ni tafrani. Sasa pale juu jamaa akaondoka, mwili upo, lakini jamaa akaondoka. Biblia yangu inaniambia akashuka pande za chini ya nchi. Aliposhuka pande za chini ya nchi, kule chini kukawa na sherehe kubwa sana ya shetani. Anafurahi, anasema tumemaliza, tumemaliza. Aliyejiita mwana wa Mungu tumemaliza. Aliyejiita Mungu tumemaliza. Aliyejiita nabii tumemaliza. Aliyeponya tumemaliza. Aliyefufua wafu tumemaliza. Aliyekuwa anasaidia watu leo tumemaliza. Wanasherehekea kule chini, wanasherehekea sherehe kubwa sana. Shetani wanasema anakula bata na watu wake. Ana sherehe kubwa kule chini, maana walipomweka pale juu, aliposema imekwisha, wakajua hatutabughudhiwa tena, wachawi hatutasumbuliwa tena, waganga hatutasumbuliwa tena, mapepo hayatasumbuliwa tena, majini hayatasumbuliwa tena, maana yule ambaye alikuwa anatuchoma moto ameshakufa. Nataka nikuambie, jamaa yuko pale juu, wanamuona pale juu, wanamchukua wanaenda kumzika. Kumbe Biblia inasema amepotezwa kwenye ulimwengu wa kiroho, yameshuka chini mpaka pande za chini ya nchi. Niendelee siendelee? Haukuwepo, ndio maana nasema niendelee. Maana ungekuwepo ungeniambia niishie hapo. Biblia inasema Yesu akauishwa, akashuka kule chini. Wakati wale jamaa wanaendelea na sherehe yao, wanafurahia, shetani amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anapongeza mashetani, anapongeza majini, anapongeza mapepo. Ndio maana nataka nikuambie, mtu aliyeokoka hana urafiki na majini. Mtu aliyeokoka hana urafiki na wachawi. Mtu aliyeokoka hana urafiki na mapepo. Nataka nikwambie, hakuna jini zuri wala jini mbaya. Majini yote ni mabaya, majini yote ni mabaya. Ukiona mtu anakuambia, oh, mimi nina jini zuri.
Halo? Eti mtu anajisikia kabisa, mimi kiti wangu hataki hichi kiti, wakati wewe ndio kiti. Jini langu halitaki uchafu. Kwa nani alikwambia anapenda uchafu? Hili jini, wengine wakienda kwa waganga, sema kiti, unataka nini? Unataka tukupe nini? Linasema nataka kuku, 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 jogoo mweupe, asiyekuwa na madoa. Geni namtaka kiti, anataka jogoo, mbona hataki matembele? Kama huyo ni kiti mzuri, yeye anataka jogoo. Alafu anasema kwa utisho, mwanamke au mwanaume, haujawahi kula kuku hata siku moja. Kuku zako ukikula mpaka ziwe na kidei ndio unakulaka, lakini kwa mganga unapeleka lile jogoo lenye lililonenepa. Pole na kuambia, hawa ni waongo na matapeli. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kama ulipeleka huko kekundu umeliwa. Mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji, hakuna siku ameniambia leta mchicha. Hapana, ni kuku, nyama, nini, pesa, namna hiyo. Halo, haleluya, haleluya. Unapeleka vinaliwa. Wajanja wajinga ndio waliwa, unaliwa, melambwa. Alafu sasa juzi kaona ujinga fulani kwenye nchi, nikakuta chungu kimevunjwa. Yaani nahisi kilivunjwa muda huo pale makaburini, muda huo. Na nilikuwa nataka nishuke hivi, lakini nikajisikia kwenda hivi. Nilipofika pale nikahisi kama vile nywele zinasisimka. Kuangalia mbele nakuta chungu kimevunjwa. Nikaenda nikaanza kuchambua. Nikakuchambua chambua, nikakuta kichwa cha kuku kimechomwa. Nikasema huyu kapeleka kuku kwa mganga, imeliwa, alafu yeye kapewa kichwa akakitupe njia panda. Sasa nikamwambia umerong namba, sitaruhusu upumbavu kama huu. Sema amen. Nikavunja manuizo yao, nikavunja maroho yao, nikavikusanya, nikavitupa kule kwenye makaburi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Tumoja karibu mchungaji, uogope kuvishika. Biblia yangu inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala kuna chochote kitakachowadhuru. Haleluya! Sasa wakati jamaa wanaendelea kula Nilikuwa nimekufa, sasa nipo hai. Sema amen. Akamwambia shetani, nipe funguo za uzima. Linatetemeka li shetani, linataka kuanguka. Naambia nipe. Jamaa akakabidhiwa zile funguo, kazi ikaanza kule kule chini kuzimu. Akaenda akaihubiri Injili. Biblia inasema akawahubiri wale ambao walikufa zamani za gharika, akawatangazia habari njema za wokovu. Wako ambao wakaenda kwake siku ya kwanza, siku ya pili Yesu ana operation kuzimu. Siku ya tatu asubuhi na mapema, Biblia yangu inasema kaburi lile halikuweza kumshika Yesu. Mara pakatetemeka tetemeko kubwa, wale walinzi waliowekwa wakawa kama wamekufa. Yesu wakaulizana, yuko wapi? Yu hai, yu hai, amechukua funguo. Haleluya, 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 haleluya. Alipozichukua zile funguo, Biblia yangu inasema akaja duniani akawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mathayo 16, 18, 17 anasema, ninakupa funguo za ufalme, lile utakalolifungua duniani mbinguni limefunguliwa. Oh, yeah. Lile utakalolifungua duniani na mbinguni limefanyaje? Limefunguliwa. Haleluya. Ukiangalia hapo kwenye Mathayo 16 mstari wa 19 utaona anamwambia, nami nakupa ufunguo za ufalme. Ufalme, mtu akiitwa mfalme hanaga kikao katika maamuzi. Yaani lile atakalolitamka ni sheria. Biblia inasema nanyi mmekuwa ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Manake sisi ni wafalme. Tuna mamlaka ya kufungua na kufunga. Haleluya. Yaani kama kuna wachawi ambao wanatakiwa watambe ni sisi twenye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumekuwa watu wa huruma sana. Kuna wakati Yesu aliwaambia, wakati sio alikuwa akitembelea wale watu wakamfukuza, Petro akamwambia, Bwana, tuite moto kama Elia. Yesu akamwambia, nyinyi. Hey, acheni hiyo kitu. Hamjui mnaolifua. Mwite moto. Wataalamu hao. Yesu wetu akatufundisha huruma. Anayekupiga shavu hili mugeuzie na lingine. Anayekunyang'anya kanzu mpe na joho. Unadhulumiwa unasema Mungu akubariki. Unatamani kuingia kwenye maombi mazito, lakini Roho